Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na uzima tukaendelea kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Tukiendelea kukumbushana katika masuala yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tutakumbushana faida za kumfuturisha mtu aliyefunga. Katika moja ya jambo ambalo lina fadhila kubwa katika kipindi hiki cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ni mtu kumfuturisha mtu aliyefunga. Na jambo hili wamelifanya maswahaba hata waliokuwa masikini. Si lazima kwamba wewe uwe tajiri, wala si lazima kwamba wewe ufanye futari ya gharama, wala si lazima kwamba wewe ualike watu wengi nyumbani kwako. Lakini hata unapofika pale msikitini ukawakuta watu wapo katika harakati za kuadhiniwa adhana ya maghrib, ukawa na kokwa moja ya tende, ukawa na chupa ya maji, ukawa na kitu kidogo, ukampa mtu aliyefunga, basi wewe utapata fadhila hizo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man fatara saiman, mtu atakayemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, huyu mtu atapata mfano wa fadhila za yule aliyefunga, yani thawabu za mtu aliyefunga, wewe utapata mfano wa thawabu zile zile. Khaira annahu la yankusu min ajrihi saiman shay'a, na wala haitopunguzwa kitu chochote katika fadhila za yule aliyefunga. Yani wewe utalipwa sawa na mtu aliyefunga, wala yule aliyefunga hakuna atakachopunguziwa katika fadhila zake. Ndugu zangu katika imani, tusiache nafasi hii. Kila mmoja ajiulize ya kwamba kutoka Ramadhani imeingia mpaka leo ameweza kuwafuturisha watu wangapi? Kama bado, mtu ajitahidi kiasi anachoweza, hata kama ni kokwa ya tende, hata kama ni maji kidogo, hata kama ni kitu chochote, lakini hakikisha mtu aliyefunga ameanza kufungua kinywa chake kwa ajili yako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu na atusamehe makosa yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.